Unajua, watu wengi wanafikiri uwepo wa mwanadamu ni matokeo ya mkutaniko wa mbegu na yai la mwanamke. Si kweli. Uwepo wa mwanadamu unatokea kwanza kwa roho ya mwanadamu iliyokuwepo, iliyoumbwa na Mungu, ikiwa imebebeshwa kusudi la Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye sura ya kwanza ndio maandiko yanavyosema, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alafu anasema kwa kusudi lipi? Wakatawale. Alafu anasema kwa mfano wa Mungu mwanadamu akaumbwa, na ndani yake akiwa amebebeshwa kusudi, roho yake ikiwa imebeba kusudi. Kwa Mungu akatengeneza mtu, akaumba mtu kwenye ulimwengu wa roho, na ndani yake akaweka ni nini anapaswa kuja kufanya huku duniani. Anapaswa kuja kutawala kabla huyu mtu hajatokea katika mwili huku duniani. Bwana asifiwe sana. Baadaye ndipo unaona Mungu anatengeneza udongo, anaumba udongo kwenye sura ya pili, alafu anachukua yule mtu ambaye tayari ameshamuumba, anamuweka ndani ya udongo. Biblia inasema Mungu akampulizia pumzi, akaipulizia pumzi ule udongo, na huyo mtu akawa nafsi hai. Maana yake ile roho ambayo ilikuwa inabeba kusudi ikaingia ndani ya udongo, na ndio ikageuza udongo kuwa nyama. Udongo ulibaki tu udongo vile vile mpaka roho iliyobeba kusudi ilipoingia ndani, ndio ikageuza udongo kuwa nyama ambayo unaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hadi leo roho ikiondoka ndani ya mwili, mwili tena unarudi kuwa udongo, kwa sababu kile kilichokuwa kinaufanya udongo kuwa nyama, kuwa damu, kuwa moyo, kuwa figo, kuwa hivi vinavyoonekana ni roho ambayo ilikuwa inabeba kusudi, na hii roho ilikuwepo kabla ya mwili kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Watu wengi wanafikiri mwanadamu anatokea kwa mchakato tu wa mbegu na yai kukutana. Hapana, wakati mbegu na yai vinakutana, kimsingi tukiongea kwa lugha ya sura ya kwanza na ya pili ya Mwanzo, maana yake vinatengeneza udongo. Ule udongo hauwezi kuwa mtu mpaka iamuliwe roho iliyobeba kusudi ije ingie ndani ya udongo, alafu ndio ule udongo uwe mtu. Mara nyingi sana mbegu na yai vinakutana na atokei mtu. Kwa nini? Ili mchakato ukamilike, lazima roho iliyobeba kusudi ije iingie ndani ya udongo. Bwana Yesu asifiwe sana.